Hongera sana kwa kupata tuzo, ni kama hali ya mazoea hivi kwako.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia kwa mara nyingine tena nimeweza kutoa tuzo ya goalkeeper bora, lakini kwa sasa kitu ambacho kimeongezeka ni tuzo za FA ambazo mwanzoni hazikuwamo. Kwa hiyo kitu ambacho kimeongezeka na kikubwa ni tuzo ya FA. Kwa hiyo naendelea kumshukuru Mungu kwa kuweza kunijalia afya njema ya kuendelea kupambana na kupigania tuzo hizi na kuweza kuzipata. Yes, kama ulivyosema sio rahisi kama unavyosema, lakini ni rahisi kwa kuona kwamba labda mwaka jana mwaka juzi ulikuwa wewe, lakini kuweza kupigana na kupambana mpaka kuwa tena napata tuzo hizi sio rahisi, kwa sababu kwa nadhani ligi ni ndefu na mechi ni nyingi. Kwa hiyo kwenye ligi kama unavyofahamu kuna majeraha, kuna mambo mengi. Yaani kuna mambo mengi ambayo yanakufanya mtu mpaka unaweza kucheza mechi nyingi na kuweza kutengeneza clean sheet nyingi na kuweza kufanya timu inaweza kutoa ubingwa. Kwa hiyo ni mambo mengi. Kwa hiyo ili kuwa goalkeeper bora ni kuna mchakato ambao unaupitia, na huo mchakato sio wa mazoea. Nadhani kila time inakuwa ni mapya, kwa sababu msimu unaweza kucheza ukiwa vizuri, lakini kuna muda mwingine unacheza una maumivu, kuna mwingine unacheza ukiwa uko ni off mood, yani kuna kila, kwa sababu ndio maana inakuwa ni mchakato. Kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi, lakini rahisi kwa sababu unaona mwaka huu alikuwa yeye, mwaka jana, mwaka juzi hivyo. Lakini kwa sisi ambao tuko ndani ya tasnia ya mpira tunacheza, tunaona kwamba sio rahisi kuweza kupambana na kupata hii tuzo.
Ni vitu gani unaviongeza kila mwaka baada ya mwaka? Kwa sababu mwaka baada ya mwaka tunaona ukichukua tuzo hii, licha ya mabadiliko ya walimu ambao unapewa, chini ya Mwarami ulichukua, lakini chini ya Milton Yonov pia unachukua.
Yes, kikubwa ni kuendelea kupambana, kuendelea kupambana na kuendelea kujifunza, kwa sababu ukiwa mcheza mpira nadhani kila siku mambo yanabadilika, mambo yana update, mambo mapya, hata mnaona sheria zinaenda zinabadilika. Kwa hiyo ni kuwa update, una update vitu. Kwa hiyo nadhani hiyo ni kitu kikubwa, na kuendelea kujifunza na kukubali kujifunza na kuendelea kuwa mvumilivu na kuwa strong pale changamoto zinavyokukuta. Nadhani ndio kitu kikubwa, kwa sababu kwenye mpira kuna muda unapitia changamoto, kuna muda unapitia furaha, kuna muda unapitia huzuni. Kwa hiyo ni nyanja tofauti tofauti ambazo zinakufanya uendelee kuwa bora na zinakujenga. Kwa hiyo muda mwingine mambo mazuri yanakujenga na mabaya pia yanakujenga.
Vijana wanaochipukia labda wanaogopa hivi, yule Manula kumtoa pale ni kazi, si timu ya taifa, lakini hata si Simba ukienda kumtoa Manula ang'oki. Unawaambia nini hawa wanaopata hofu na kiwango chako?
Kikubwa sio wasiwe na hofu, ni kupambana na kufanya vizuri. Kwa dhani msingi mzuri wa kufanya vizuri ni kufanya mazoezi kwa juhudi, lakini pia kuwa na lifestyle nzuri ambayo itakufanya au itakusaidia uweze kufanya kazi yako vizuri. Na hiyo itakusaidia. Kwangu binafsi naona moja ya kitu kikubwa na kizuri zaidi kwangu ambacho kimeweza niliweza kufanikiwa, nadhani nilipata mke sahihi. Yeah.
Isha.
Aishi, umekuwa bora pia kwenye mashindano ya kimataifa, nazungumzia CAF Champions League, kitu ambacho tunamuona Aishi sasa anaonekana mbali, lakini vipi tukizungumzia safari yako sasa kwenye maisha nje ya mipaka ya Tanzania, je, tumuone Aishi akiwa huko?
Yes, kikubwa kama wachezaji tunacheza ili kuweza kupata mafanikio, na mafanikio yanaweza kawa nje ya mpira na ndani ya mpira. Kwa hiyo yani I mean nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa hiyo kwangu kitu ambacho nazingatia zaidi ni kufanya vizuri ndani ya uwanja, ambapo mambo ya nje ya uwanja yanaweza kuja ukiwa unafanya vizuri ndani ya uwanja. Kwa hiyo kuona kwamba naweza nikatoka nje ya Tanzania ni jambo ambalo nalifikiria na natarajia kama mchezaji ambaye nataka nifike mbali zaidi na malengo makubwa kwenye mpira. Kwa hiyo ni kuona namna gani naweza kwenda au naweza kubaki. Kwa kikubwa kwanza ni kuona wapi naweza nikapata platform kubwa zaidi. Kama ilivyo leo niko Simba na napata platform kubwa zaidi nikiwa Simba. Hata leo Afrika inanijua na inanizungumzia kwa sababu niko Simba na nafanya vizuri nikiwa Simba. Kwa hiyo ili niweze kutoka Simba ni lazima nione sehemu ambayo naenda kuna platform kubwa kuliko Simba.